We binti, huku unaenda wapi? Huku unaenda wapi?
Ina maana pale ndo anapoishi yule kijana? Hii mbona kazi ya kichonganishi sana. Inawezekana yule ni mtoto wa Kibata. Itafaulu kweli? Maana yule kijana nampenda mno. Hii kazi itanishinda.
Maunda, mbona unachelewesha mambo? Unajua hapa kijijini tumekuleta kufanya nini? Na wewe kichwani kwako unawaza nini?
Najua kile kilichonileta katika hichi kijiji. Habari njema ni kwamba wameshaanza kuniamini na sasa wameanza kunipa kazi za kuzifanya mwenyewe. Na sasa nipo naifanya kazi ya kuifuata mkoba wetu wa kichawi.
Safi sana Maunda, hakikisha hakuna yeyote anayekujua wewe ni nani. Lakini pia kumbuka, nguvu ya uchawi waliokupa sio kitu kwako, maana wewe una nguvu asilia zaidi ya wachawi wote wa hapa Kisegese. Rinda hiyo nguvu ili kusaidie kukutana na ndugu zako.
Kama ulivyoagiza, nimepokea.
Maunda! Maunda! Wewe binti Maunda!
Wewe sasa vipi? Mbona asubuhi asubuhi nyumbani kwa watu unapiga piga makelele?
Sijaja kupiga stori hapa. Kilichonileta mpango tuliokupa kufuatilia mkoba wa kichawi umefikia wapi? Maana umebakiza siku moja tu.
Kazi ya kufuata mkoba wa kichawi kwa Kibata sio kazi rahisi kama mnavyofikiria. Na siku moja sidhani kama itanitosha. Labda mnipe siku 7.
We binti, unatupangia kazi? Wewe ni kibaraka tu. Wewe ni nani kwetu? Sasa nasema hivi, nakupa siku mbili. Siku ngapi? Siku mbili. Na ya tatu ni ya leo. La sivyo, jiandae kufa.
Kufa kivipi? Na kama mimi ni kibaraka, mbona mnanituma sehemu ambazo ni hatari, ambazo ninyi wenyewe ziliwashinda? Siso, chunga kinywa chako. Usidharau mamba kabla hujavuka mto.
Hawa mabinti wa siku hizi hawa wakishafundishwa uchawi kidogo tu wanaona wametoboa. Haya, ngoja tuone itakavyokuwa.
Kijiji chetu Vizegese kimetanda giza zito. Wachawi wamevaa suti, wanajiita viongozi mitaani mito. Ahadi tamu midomoni, mioyo sumu na fitina. Wananchi wanalia kimya, hakuna wa kusikia kilio cha ndani sina. Barabara zimejaa hofu, usiku taa hazimuliki. Haki imefungwa kamba, ukweli hauzungumziki. Mwenyekiti hatutaki, katuumiza kwa maamuzi. Kila kona ni malalamiko, maisha yamekuwa magumu zaidi. Watoto hawacheki tena, wazee wanavuta pumzi kwa taabu. Kila siku ni maombi.